Ya beach tulikuwa tumevaa chupi na sidiria, tukaingia kwenye boya, tukaanza kupiga story na yule kaka, umetokea wapi, unaitwa nani, huku tunaoshane. Baadaye akanichania pia na nguo ya chini, nikabaki sina nguo kabisa.
Ina maana sasa anaenda anachana tena chupi sasa.
Fanya anavyotaka yeye. Tena yani hachagui pa kufanya, anataka kufanya kila sehemu. Yeye alikuwa amevaa boxer tu.
Box.
Mara ya kwanza naingia kwenye boya na mkaka, sikuwahi. Ya beach tulikuwa tumevaa chupi na sidiria, tukaingia kwenye boya, tukaanza kupiga story na yule kaka, umetokea wapi, unaitwa nani, huku tuna
Tena katika channel yetu hii pendwa kabisa, wewe ambao hujasubscribe kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Unayemuona mbele yako ni mwanadada ambaye tayari ameshawahi kufika beach, na mabeach boy kama unavyowajua kwamba huwa wanachukulia madada zetu ambao hawajui kuogelea sehemu ya chakula na kufanya vitu vyao. Basi unayemuona mbele yako ataenda kutusimulia jinsi gani alivyofika beach, ilikuwaje, mabeach boy nini walimfanyia, na mpaka leo anakuambia hawezi kusahau kwenye maisha yake. Wewe ambao hujasubscribe kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare. Tunaenda moja kwa moja. Dada, mambo vipi?
safi vipi?
Za siku nyingi.
Nzuri tu.
Tumepata story kwamba uliwahi kufika bichi na labda beach boy wale ambao wanafundisha kuogelea wakakufanya vitu ambavyo mwenye hukupenda. Labda unaweza ukatusimulia kidogo?
Naweza nikasimulia.
Aya, sawa, twende ili mtazamaji aende akasikilize. E bwana, hiki kisa ni cha kusisimua sana. Kwa hiyo naomba ukasikilize kwa umakini wa hali ya juu. Ehe dada, labda ulivyofika bichi ilikuwaje kuwaje? Yaani kwanza nataka unieleze kwamba first ile umekutana na huyo beach boy alikwambiaje?
Yaani mi baada ya kufika bichi nilipenda kuogelea. Nikakutana na yule kaka, kusema kweli ni mzuri, anajua kuogelea vizuri. Nikamuomba tu, kaka, naomba unisaidie na mimi nijifunze kufanyaje kuogelea.
Na wewe ilikuwa ndo mara yako ya kwanza kufika eneo la bichi?
Yaani ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda bichi.
Labda hapo ulikuwa una umri wa miaka mingapi? Kigoli sana au ulikuwa umri gani huo?
Hapana, kama mwaka hivi mmoja umepita.
Kumbe ni mwaka mmoja tu umepita. Ehe, labda ulivyofika pale ikawaje sasa?
Kweli akakubali kunifundisha kuogelea, akanichukua, tukaingia kwenye boya, tukaogelea, tukaogelea mpaka tukafika kwenye kina kirefu.
Labda sasa umesema kwamba alichukua boya. Labda unataka unieleze yani jinsi gani mnalichukua boya, mnaenda, mlianza pembeni au mlienda tu moja kwa moja?
Nilimkuta ndo anarudi kutoka huko alipoenda yeye. Baada ya kumuomba nifundishe kuogelea, akaniambia njoo, akiwa tu pale pale nchi kavu. Tukaingia kwenye boya tukaogelea mpaka tumefika kina kirefu, akaanza kunigomea kunirudisha.
Hebu subiri kwanza. Na bichi labda ulikuwa umeenda peke yako siku hiyo au ulikuwa umeongozana na marafiki?
Nilikuwa nimeenda na marafiki zangu.
Kama wangapi?
Nilienda nao wawili.
Na hao labda marafiki zako wanajua kuogelea for the first time au walikuwa nao hawajui kabisa?
Hawajui kabisa, walikuwa wanasubiria mimi niende nirudi na wao waende.
Na labda mlichukuana kwamba toka mnatoka nyumbani mlijua kwamba tunaenda kule bichi tukafundishwe kuogelea au mlikuwa mnaenda tu kama kutalii?
Tulikuwa tunaenda beach kama kuenjoy tu. Tulipofika huko tukamwona kaka anaogelea vizuri na sisi tukapenda.
Na kule bichi labda si mlikuta kuna kina dada wenzenu, kwa nini msingewachukua labda kina dada? Kwa nini mlimchukua wewe wa kiume?
Yaani tulipofika pale ile eneo hatukumuona mdada yote ambaye anaweza kuogelea. Wadada wote tu walikuwa wanazurura zurura, basi aliyekuwa wanaogelea mle kwa kupitia maboya ni wakaka tu.
Na labda kuna wadada wengine ambao walikuwa wanafundishwa labda nao mabichi boy.
Wapo wengi tu ambao wanapelekwa wanarudishwa wengi tu, na ndio maana sisi tukataka.
Kwa hiyo wewe ulivutiwa kwamba kile kitendo cha kwenda rudi, wenzako wanapelekwa wanarudi na wewe ukavutiwa, ngoja ujaribu. Ehe, labda sasa mlipofika ndo mnaanza sasa kuogelea. Labda tueleze kidogo. Unajua watazamaji wanataka story isisimue, jinsi gani ulikuwa umevaa labda kule ndani ya maji mnavyoenda, vitu kama hivyo.
Bichi inaeleweka, mavazi kuogelea, stori mbili tatu zikaendelea mpaka tulipofika kwenye kina kirefu.
Labda sasa na marafiki zako nao walikuwa kwenye boya au wewe tu ndo ulichukuliwa na huyo beach boy?
Ni mimi tu, wenzangu niliwaacha nchi kavu.
Kwa hiyo hapo mpo wawili, na ilikuwa ndo mara ya kwanza kuingia kwenye boya labda kukaa na mwanaume ndani ya boya moja, au ulikuwa tayari umeshazoea hiyo hali?
Kwa mara ya kwanza naingia kwenye boya na mkaka, sikuwahi.
Kabisa.
Kabisa.
Yaani ina maana ulikuwa hujawahi kabisa kukaa eneo lolote mkakaa na mwanaume labda mkawa mnapiga story au nini?
Yaani sikuwahi kwa eneo la beach kuenda kukaa na mtu kupiga story, sio kufanya hivi. Yaani ndo kwa mara ya kwanza naenda beach.
Kwa hiyo ulikuwa unaona tu kwamba wenzako unasikia zile story, bwana bichi kuzuri, bichi nafundishwa kuogelea, story kama hizo.
Yeah.
Ehe, labda hapo umesema sasa ulikuwa umevaa hivyo nguo zako. Labda sasa ukuogopa. Beach boy alikuwa amevaaje? Labda tupeleke hapo kwa beach boy.
Yeye alikuwa amevaa boxer tu.
Boxer tu. Ina maana kifua kipo wazi.
Ndio.
Labda sasa wewe ukuogopa kwamba mtu mwenyewe kavaa boxer tupu, kwa nini nakubali anifundishe kuogelea? Ukuogopa kabisa?
Sikuweza kumwekea mashaka kwa sababu wanaume wengi wamevaa tu boxer.
Wa kule beach. Kwa hiyo baada hapo ndo akakuchukua sasa, na labda alikuchukua kwa kukubembeleza au wewe ndo ulianza kumbembeleza, bwana kaka, naomba nisaidie kuogelea, yani ilikuwaje kwaje?
Yaani mimi ndo nilomfuata nikamwambia kaka nisaidie kunipeleka huko nijifunze kuogelea. Ndo akasema sawa twende. Ndo nikaingia kwenye boti tukaenda.
Baada hapo
Baada hapo tulifika huko, tumefika kati, yani mbali, yani ni mbali kiasi kwamba hata huku watu nawaona kwa shida. Akaanza kuniambia sasa kwa tunafanyaje huku, kuhusu nini hapa tulipofika ni mbali, sasa kunaogopa turudi.
Sasa anaanza tena mnafanyaje? Yani kwamba mnafanya nini? Mbona kwa nini wewe ukushtuka labda kumfokea bwana mimi sitaki niachie, au ilikuwaje?
Mara kwanza sikuanza kustuka, nilikuwa namsikiliza.
Yes.
Akaniambia mimi huku siwezi kurudisha mpaka tumalizane huku huku, la sivyo mimi nakuacha huku.
Na wewe hapo ilikuwa ndo mara ya kwanza kuingia kwenye maji sasa. Ina maana hivyo. Kwa hiyo ulikuwa unahofia kwamba hukuwa na wasiwasi kwamba labda akikuacha utakufa au ilikuwaje?
Nilikuwa na wasiwasi baada ya kuniambia yale mambo, kutokana kule nilipoenda ni mbali, sina uwezo wa kurudi peke yangu,
Hapo marafiki huwaoni kabisa, ni kwamba wale marafiki zako huwaoni hata nchi kavu.
siwaoni. Baada ya kufika kule akaniambia ukitaka turudi, fanya unavyotaka tutarudi. Aidha utaki nikuachie boya mimi nirudi zangu.
Yes.
Sina cha kufanya, nikabaki tu kulia, nikabaki nirudishe basi. Tukifika huko tutaelewana, tutaongea. Akasema ni hapa hapa tulipokuwa tumalizane hapa hapa kwenye maji.
Ina maana hapo kipindi unamwambia kwamba mkifika kule ulikuwa unajaribu kumdanganya ili mradi tu ukabiliane na ile issue.
Nilikuwa namdanganya mali nipate kurudi.
Ikawaje sasa?
Akaja kuniambia ni kule kule alipokuwa tumalizane kule kule. Anataka afanye anavyotaka yeye. Tena yani achagui pa kufanya, anataka kufanya kila sehemu.
E bwana mtazamaji, we ambaye hujasubscribe, nakwambia siku zote utakosa huu uhondo. Nachokuomba subscribe kwanza hapo kabla sijaendelea na dada na kisa. Kama umesha subscribe, dondosha comment tayari nimesubscribe ili niendelee. Umesikia kwamba jamaa hataki kuelewa na anataka kufanya kote kote. Ikawaje sasa?
Mimi nikabaki tu namshangaa, tena akawa mkali akanibadilikia. Akaniambia tumalipe tu huku huku tumalizane, akawa anajaribu kutaka kuchukua ile nguo yangu ya ndani aichane sasa.
Ina maana hapo anataka achane chupi.
Anataka kuchana, yani ana force ndio aichane.
Hatari sana. Kwa hiyo sasa wewe hapo sasa unafanyaje? Na wewe unajivuta au mpo ndani ya ile ile boya moja?
Tupo kwenye ile ile boya. Mimi nikajaribu tu kumwambia basi kama unataka hivyo turudi nchi kavu, kwa sababu mimi siwezi kufanya kwenye maji. Alafu unapotaka kunifanya kote kote pia mimi siwezi. Tena kukupa tu kama unataka kiustaarabu unirudishe kule. Maana alisema bila hivyo kunaweza nikakuacha huku huku nikachukua boya langu nikakuacha urudi mwenyewe.
Sikia sasa, ina maana kipindi hicho anataka kuforce hivi vyote. Ulikuwa umeshawahi kufanya au haujawahi kabisa kufanya hivyo vitendo vya kihalifu vya shetani?
Nilikuwa sijawahi.
Kabisa. Vitendo vya kishetani.
Sijawahi.
Jamani, mnasikia kipindi hicho alikuwa hajawahi kabisa kufanya mambo ya shetani. Alikuwa bado mtoto yupo anaita sealed, yani kwamba kitu kinatoka bandarini, kitu kipya. Kwa maana jina jingine unaita kaita IT. Hivi inaitwa IT eh? Zile gari mpya. Nyuma ya kamera inaitwa IT. Kwa hiyo ilikuwa bado mpya kabisa.
Nilikuwa sijawahi hata siku moja.
Jamani, pole na kuonea. Bwana mtazamaji, we ambaye unamuonea huruma dada, naomba udondoshe pole kwanza hapo chini afu tuendelee na mazungumzo. Kwamba dada tayari anakuambia alikuwa ndo anakutwa kwa mara ya kwanza na kisa kama hicho. Ikawaje sasa?
Ndio kaka akaanza kuforce kunichania nguo, akanichania nguo ya juu, kwa nikabaki kifua wazi.
Kifua wazi kabisa, ni kifua hivi. Na hapo kumbuka mambo yalikuwa saa 6. Na hapo alikuwa hajawahi kugusa kabisa. Hakuna mtu ambaye ina maana hapo amewahi kugusa kifua chako.
Hakuna.
Bwana, naweza kusema tunampa pole nyingine tena. Umeona hapo ameshachaniwa nguo yake ya juu. Sasa wewe ambaye unaongozana na mimi na hutaki kusubscribe bado nakuonea huruma. Ehe, ikawaje sasa?
Ndo basi tukaanza tu kurushana kule kwenye maji, kurukushane. Baadaye akanichania pia na nguo ya chini, nikabaki sina nguo kabisa.
Ina maana sasa anaenda anachana tena chupi sasa. Huyo mkaka ina maana alikuwa hana hali ya ubinadamu. Kwa usoni ulikuwa unamtazamaje? Yani unavyomuona uso wake kwa muda huo ulikuwaje?
Kila nikijaribu kugeuka nyuma kumwangalia akawa ananisukuma, anataka kuninamisha kwenye maji. Basi nikawa sina jinsi tena. Ikabidi niwe tu mpole.
Aloni hatari. Ina maana sasa ikaanza kukubali taratibu taratibu, unaanza kukubali.
Ikabidi tu nikubali. Nikakubali.
Ulipokubali,
Akafanya anachokitaka, akanirudisha.
Alikurudisha tena nchi kavu.
Hakufika hadi nchi kavu kabisa. Alifika kwenye maji ambayo mimi naweza kusimama, akaenda kuwaita wenzangu waniletee nguo.
Naona sasa una tattoo nyingi, kwa mfano hii na sijui tattoo ni ya mawingu au maji ya baharini, ulikuwa nazo kabla au ulizichora baada ya kutoka kule?
Hizi tatu sikuwa nazo. Baada ya kutoka hapo nilipata mimba. Yule kaka nikaja,
Ah, subiri kwanza. Ina maana ulipata mimba ya yule beach boy unamaanisha?
nilikuwa nina mimba.
Ah, ehe. Baada hapo sasa ikawaje?
Kuna siku nikaja kugumiana naye sehemu na tumbo. Nikamueleza akakataa. Kukataa, kuna rafiki yake nikaja tena kukutana naye pia kwenye gari. Akanipa namba zake yule rafiki yake.
Ndio.
Akasema kitakachoendelea utanitafuta.
Yes.
Nikaenda, nikaja kujifungua. Mtoto alitoka kafanana naye copyright.
Yaani kama jinsi beach boy alivyo. Ehe.
Nikaja nikamtafuta yule shemeji yangu, akaja kumuona mtoto, akampiga picha. Akaenda kumuonesha yule jamaa. Jamaa kweli akakiri kweli ni mtoto wake, akaja akaomba radhi, akaja akaondoka. Haikupita hata wiki yule jamaa akapata ajali akafariki.
Unamaanisha ambaye alifariki aliyepiga picha au beach boy?
Huyo beach boy.
Ah, kwa hiyo akawa.
Yeye akafariki.
Ndio, kwa hiyo baada hapo nini sasa kikatokea?
Baada ya hapo